Mpenzi mtazamaji wa Soma Vitabu TV, karibu sana. Leo nimekuandalia somo zuri sana. Najua ni wakati mrefu haujaniona. Leo nimekuja na somo zuri sana kuhusiana na Christmas. Sasa watu wanasema Yesu alizaliwa tarehe 25 na ndio maana leo huko mitaani shamra shamra zinaendelea, watu wanafurahi wakiamini ya kwamba Yesu alizaliwa katika tarehe ya 25 mwezi Disemba. Sasa natamani nikupatie tu mambo machache ambayo yatafungua uelewa wako na utajua nini kinachoendelea. Huenda ulikuwa unafahamu au ulikuwa unafahamu. Sasa sikiliza. Kwanza, katika kitabu cha Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 26, Biblia inaandika juu ya malaika Gabrieli aliyemtokea Bikira Maria akimwambia juu ya namna atakavyochukua mimba na kumzaa mwana Yesu. Tunafahamu hiyo habari na utaisoma kwa muda wako. Sasa ili tuweze kujua siku halisi ambayo Yesu alizaliwa, hakuna ukifuatilia katika Biblia hakuna ushahidi wowote au katika historia hamna ushahidi wowote unaoonyesha kwamba Yesu alizaliwa tarehe ngapi. Na nikwambie ya kwamba huo mwezi wa sita ambao unazungumzwa hapo katika Luka 1:26 usifikiri ni mwezi wa sita wa kwetu Juni. Hapana, ile ilikuwa ni miezi ya ilikuwa ni miezi katika utaratibu wa Warumi, lakini leo miezi yetu tunatumia kalenda ya Gregory. Kwa hiyo ni lazima ujue mwezi wa sita unaozungumzwa pale sio mwezi wa sita wa kwetu leo au mwezi Juni. Kwa hiyo kutokea hapo unaweza kufahamu wewe mwenyewe. Na ule mwezi ambao unazungumzwa hapo ulikuwa unaitwa mwezi Eluli, mwezi Eluli ambao kwa Kiebrania katika miezi yetu leo unaangukia mwezi ni kati ya mwezi wa nane mwishoni na mianzo ya mwezi wa tisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo kalenda ile iliyokuwa inahesabu miezi hiyo katika hicho kilichosemwa kwenye hicho kitabu nilichokwambia, ilikuwa katika kalenda ya Kiebrania au kwa Waebrania, lakini kalenda yetu leo tunatumia kalenda ya Gregorian calendar. Kwa hiyo mwezi wa sita ulioelezewa pale leo ni mwishoni mwa mwezi wa nane Agasti na mwanzoni mwa mwezi Septemba, yani mwezi wa tisa. Kwa hiyo hiyo tayari inadhihirisha ya kwamba Yesu asingeweza kuzaliwa tarehe 25 Disemba kama wengi ambavyo tumekuwa tukifahamu. Lakini jambo la pili ambalo unapaswa ulifahamu wakati ule wa wale Wayahudi waliokuwa wakienda makondeni au malishoni kupeleka mifugo yao hususan kondoo, wale watu walikuwa hawaendi wakati wa baridi, walikuwa hawaendi wakati wa baridi, ila walikuwa wanaenda wakati wa kuchipua majani au wakati wa mimea kuchipua, na hiyo season inaitwa spring season, wakati ambapo mimea inaanza kuchipua, maua yanatoka katika mimea. Huo ndio mwezi ambapo wale wachungaji walikuwa wanachukua mifugo yao na wanaipeleka huko makondeni na wanakaa kwa muda kisha wanarudi. Kwa hiyo ikiwa tutasema ya kwamba Yesu alizaliwa Disemba, mwezi Disemba 2025, na tunajua kabisa ya kwamba mwezi Disemba katika miezi hiyo, na tumeshasema miezi hiyo, kama tutarejelea miezi ile, basi kwetu sio miezi hii. Na kwa kawaida mwezi Disemba sasa ni mwezi ambao kwa kawaida unakuwa na baridi, unakuwa na baridi kali. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kwa wale wachungaji kuwa kondeni. Ninajua unanielewa. Ninachokizungumza ni kwamba wale malaika waliwaona wale wachungaji na wakawapatia habari ya kwamba leo katika mji wa Daudi amezaliwa mfalme. Utasoma hiyo habari katika kitabu cha Luka sura ya pili, utaona namna Yesu anavyoelezewa. Kwa hiyo wale malaika wanapowapatia maelekezo kuhusiana na Yesu aliyezaliwa, wao wale wachungaji walikuwa kondeni, na huo mwezi ulikuwa ni mwezi Disemba. Sasa kwa kawaida isingekuwa rahisi Kwa wale wachungaji, kwa sababu ni msimu wa baridi kali sana, waweze kuwa kondeni. Lakini badala yake mwezi Septemba ndipo wachungaji wengi walikuwa kondeni. Tumesema mwishoni kabisa mwa Agasti au mwanzoni mwa Septemba ndipo wachungaji walikuwa wanapeleka mifugo yao kondeni. Kwa hiyo kwa kuashumu hapa tunaashumu, maana hata hivyo hatuna uthibitisho halisi ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba, ila kwa matukio haya huenda basi Yesu angezaliwa Septemba, mwanzoni mwa Septemba. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo ningetamani kukushirikisha, lakini hata hivyo tukirudi nyuma, unajua katika Ukristo watu wanasherehekea hii sherehe kwa tarehe kama mbili au tatu. Wengi ambao wanaadhimisha katika mtazamo au katika mlengo wa Kikatoliki ndio wanaadhimisha tarehe 25 Disemba, lakini utashangaa katika mataifa ya Kiorthodox, hususan nchi ya Armenia, wao walibaki katika ile kalenda ya zamani kabla hii sherehe haijafanyiwa mabadiliko kutoka karne ya 4 kabla ya Kristo, no, baada ya Kristo kwenda karne ya 5 baada ya Kristo. Wao walibaki na tarehe 6 Januari, wakasema sisi tutabaki na hii hii. Kwa hiyo kuna watu ambao wako katika mlengo wa mataifa haya ya Kiorthodox, wao wanaamini ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 6 mwezi wa kwanza, wengine wanaamini Yesu alizaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kuna watu wanaadhimisha Christmas tarehe 6 Januari, wengine tarehe 7 Januari. Hii iko hata kwa wenzetu Waislamu, maana na wao huwa wanachanganya ni tarehe ipi ya watu kuanza kufunga. Kwa hiyo wengine wataanza tarehe hii, wengine tarehe hii, wengine tarehe hii. Ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa asili ya Christmas inarejelea mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuzaliwa kwa miungu ya kipagani, na hiyo miungu imeanza zamani sana wakati wa Babeli. Kuna mtu maarufu sana anaitwa Nimrod. Nimrod alikuwa na miungu yake. Kwa hiyo kuanzia kwa Babeli kwenda kwa Warumi, hivyo na kuendelea na kuendelea, miungu ikawa inabadilishwa majina kutoka himaya moja kwenda himaya nyingine, au utawala mmoja kwenda utawala mwingine. Lakini jambo la pili, sherehe ya Christmas huadhimisha mungu jua na baadhi ya miungu ya kipagani, mfano mungu Mithra, anayejulikana kama jua lisiloshindwa. Kwa hiyo mungu Mithra akapewa hadhi hiyo na jua likapewa hadhi hiyo, na hatimaye Jumapili ikawekwa rasmi iwe siku ya kuabudu jua, kumrejelea mungu Mithra. Nina hiki kitabu kidogo kinaitwa Mnyama Joka na Mwanamke. Katika kitabu hiki nimekutana na ujumbe wa pekee sana ambao unaeleza hii Christmas ilitoka wapi. Sasa sikiliza, hapa kuna swali linaulizwa, anasema je, unajua uadhimishaji wa Christmas ulitoka wapi? Sikiliza, anasema Christmas kama sherehe ilikuwepo muda mrefu kabla ya Yesu kuzaliwa hapa duniani. Kwa kweli Disemba 25 iliadhimishwa mamia ya miaka kabla ya Yesu kuzaliwa hapa duniani. Wapagani waliabudu jua na waligundua kuwa mwezi Disemba siku zilikuwa zinazidi kuwa fupi na fupi zaidi, na jua lilikuwa linakwenda mbali zaidi kutoka kwao. Wakihofu kuwa jua lingepotea kabisa, waliomba na kutoa kafara. Unaona, Disemba 25 jua lilikuwa linakwenda mbali zaidi yao, na wakihofu kuwa jua lingepotea kabisa, waliomba na kutoa kafara. Kwa hiyo unaona, walifanya sherehe hiyo kwa ajili ya utoaji wa kafara katika mambo ya kipagani. Anaendelea anasema, ndipo Disemba 25 kwa mara ya kwanza wangeweza kutambua kuwa jua lilikuwa likisogea karibu tena. Siku zilianza kuwa ndefu kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo watu hawa wakasema jua limezaliwa tena kwa ajili yetu. Kwa hiyo wakaita Disemba 25 siku ya kuzaliwa kwa jua au mungu jua. Ilikuwa sikukuu muhimu ya kidini kwao.
Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ya kipagani iliyokuwa inaelezea kuzaliwa kwa jua, na kama nilivyosema nyuma, Jumapili ikapewa hadhi ya ibada ili kuadhimisha Mungu jua. Sasa anasema, anamalizia, ni wapagani tu ndio waliosherekea siku hii, wapagani peke yake ndio waliosherekea sikukuu hii hadi kufikia wakati wa mfumo bandia wa upapa ulipokuwa unaanza. Wakati huo siku hiyo ilitwaliwa na upapa na ikaitwa siku ya kuzaliwa kwa mwana. Unaona, kwa hiyo mabadiliko yanaanza. Badala ya kuadhimishwa kama siku ya kuzaliwa kwa jua, siku hii ikabadilishwa na kuita siku ya kuzaliwa kwa mwana badala ya siku ya kuzaliwa kwa jua. Kuna daktari mmoja anaitwa Dr. Gilbert Murray ambaye yeye ni profesa wa lugha ya Kigiriki katika chuo kikuu cha Oxford. Yeye aliandika hivi akasema, dini ya Mithra ilikubalika sana kwamba iliweza kuingiza ndani ya ulimwengu wa Kikristo ibada yake ya Jumapili mahali pa Sabato, siku ya kuzaliwa kwa jua tarehe 25 Disemba kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Ninajua umenielewa vizuri. Kwa hiyo kumbe Disemba 25 sio siku ya kuzaliwa kwa Yesu, ila ilichukuliwa kutoka katika siku za sherehe za kipagani ikaingizwa taratibu katika siku ikawa siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo ikabadilishwa matumizi, badala ya kusherekewa kule kwa wapagani kama siku ya kuzaliwa kwa jua, basi ikachukuliwa hivyo hivyo ikaadhimishwa kama siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo hakuna ushahidi wowote katika Biblia ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25, haupo. Zilikuwa ni sherehe za kipagani ambazo taratibu zimeingizwa katika Ukristo na mpaka leo watu wanaamini hivyo. Chukua tahadhari na ujue unachokifanya. Mungu akubariki sana. Subscribe, share, wasambazie na wengine linki hii ili waweze kunufaika na mambo haya. Mungu akubariki sana.